إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن الضلال. ملاك الأمر تقوى الله، فاجعل تقاه عدة لصلاح أمرك، وبادر نحو طاعته بعزم، فإنك لا تدري متى يمضى بعمرك. أوصانا الله تبارك وتعالى في كتابه وصية جامع، فقال جل من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، ألا إنما التقوى هي العز والكرم، وحبك للدنيا هو الذل والسقم، وليس على عبد تقي نقيصة إذا حقق التقوى وإن حاك أو حجم. أيها المسلمون عباد الله، تسلية غير الحاج بأعمال تعدل أجر الحاج. Maliwazo kwa yule ambaye kwamba hajafanikiwa kwenda hija kwa malipo ambayo kwamba ujira wake ni sawa ujira wa yule mtu ambaye kwamba ameenda hija. Ayuha almuslimuna ibadallah, Allah tabaraka wa taala farada lana faraid wa wada'a lana shara'i', wajaba alaina an nattabi'a hadhihi ash-shara'i'. Allah tabaraka wa taala ametuwekea baadhi ya ibada ikawa kwetu lazima kila mmoja atakikana afanye ibada kama vile hizi, na Allah tabaraka wa taala akatuwekea sheria ambazo kwamba kila binadamu lazima afuate sheria hizo. Akatwambia, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu, yale ambayo kwamba amekuleteeni mtume yachukueni miyafanyie kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo kwamba amekukatazeni yawacheni, komekeni nayo msiyafanye. Katika faraidh na sheria hizi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea, akatwambia la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Allah tabaraka wa ta'ala haikalifishi nafsi ila ule uwezo ambao kwamba Allah tabaraka wa ta'ala ameipatia nafsi ile. Ikiwa una uwezo wa kufanya ibada fulani na Allah amekutaka ufanye ibada hiyo, wajibun alayka an ta'mal, ni lazima wewe ufanye. Ikiwa Allah ameweka sheria fulani, ikawa una uwezo wa kuifanya sheria hiyo, na uwezo tunaozungumzia si uwezo wa kujisikia ama kutokujisikia, ni uwezo ambao kwamba unajulikana mbele ya sheria, na kama huwezi wajulikana katika sheria ya Kiislam, hadha la yastati'. Falidhalika ibadallah, Allah farada alaina الصيام, فرض علينا الصلاة, فرض علينا الصيام, فرض علينا الزكاة, فرض علينا حج بيت الله. Na hizi ni nguzo tano za Uislamu, kama anavyosema Rasulullah, buniya alislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqam as-salah, wa ita'i az-zakah, wa sawm Ramadan, wa hajj baiti llahi al-haram liman istata'a ilayhi sabila. Allah ametujengea Uislamu kupitia mambo matano. Jambo la kwanza, shahada, shahadatan, shahada mbili, kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, na kadhalik kushuhudilia ya kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wake, kadhalika kusimamisha sala na kutoa zaka na kufunga mwezi wa Ramadhan na kuhiji nyumba tukufu. Mtume akasema liman istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo. Katika hizi ibada kuna ibada ambazo kwamba la udhur, hazina udhuru mtu kuto kuzifanya. Shahadatan haina udhuru, ukasema kwamba mimi siwezi tamka shahada, la, lianna fi shahada lana qawlun wa niyatun wa fi'lun, kama anavyosema shair, al-imanu qawlun wa niyatun wa fi'lun ala qawli an-nabiy musarrahu wa yanqusu tawran bil ma'asi wa taratan bi ta'atihi yanmi wa bil wazni yarjahu. Imani ni maneno na nia na vitendo. Katika shahada lazima utamke, na kadhalika ukiri katika moyo wako, ufanye biljawarih. Sala kadhalik, lakini katika sala kuna wale ambao kwamba wanakuwa hawawezi kusali imma kwa udhuru wa kisheria. Mathalan ni mtu ambaye kwamba akhawati zetu wako na adhari zao zajulikana katika sheria, hawawezi kusali katika kile kipindi. Kadhalika saum, mwingine hawezi kufunga kutokamana na kwamba la yaqdur wala yastati', huyu amesamehewa katika sharia. Na kadhalik mtu ambaye kwamba hana mali, hana cha kutoa, la yajid ma yunfiq, hana cha kutoa, huyu katika sheria ya Kiislam la yulam. Kadhalika alhajj, hija, mtu ambaye kwamba la yaqdur wala yastati', afa anhu shar', sheria imemsamehe. Ndipo Mtume akasema man istataa ilayhi sabila, yaqulu alhaq tabaraka wa taala walillahi ala nnasi hijju albayti man istataa ilayhi sabila. Allah tabaraka wa taala amefaradhisha kwa watu wahiji nyumba tukufu kwa yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo. Tayib ya Allah, labbaina nidaak lakinna la nastati', twaitikia mwito wako ewe Mola wetu, lakini sisi hatuwezi kwenda hija, hatuna uwezo, pengine tuna maradhi, pengine hatuna mali, pengine akhawat hawana mahram. Madha naf'al ya Allah? Tasliyatu alhajij, tasliyatu ghairi alhaj, maliwazo kwa yule ambaye kwamba hajenda hija, bi'amalin ta'dilu ajra alhaj, kwa matendo ambayo kwamba yanaenda sawa uzani wake na malipo yake sawa sawa na yule mtu ambaye kwamba ameenda hija. Wanunabbi ala masaili ya ikhwan, tutatia tanbih katika masala ieleweke ya kwamba hizi amali tutazozitaja si kwamba zatoshea ikawa wewe una uwezo wa kwenda hija usiende hija ukafanya haya matendo, la, bali taadilu fi jaza la fi ijza, yatoshea katika malipo. Allah atakulipa mithili ya yule ambaye kwamba ameenda hija, lakini si fardhiyatul hajj yasqut alaik, ufaradhi wa hija si kwamba waanguka kwako wewe, la, bali ni malipo tu Allah tabaraka wa taala anakupatia. Wa illa falhajj wajibun ala man istataa ilayhi sabila. Ayuha almuslimun, jambo la kwanza ambalo kwamba linakuwa na ujira sawa sawa na ajr ya yule ambaye kwamba ataenda hija ni ikhlasu niyya fi talabi alhajj, kutakasa nia yako pale unapokuwa watamani kwenda haji. Ukitamani hija sadiqan min qalbik, waitamani kweli, wallahu shahidun ala ma taqul, Allah ni shahidi kwa yale ambayo kwamba wayasema. Allah atakulipa ujira wa hija. طيب، ما الدليل إخواني؟ روى الإمام مسلم من حديث جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال جابر: Kunna fi ghazwatin faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam inna fil madinati larijalan, inna fil madinati larijalan ma sirtum masiratan wala qata'tum wadiya illa kanu ma'akum illa sharakukum fil ajr habasahumul udhr. Asema Jabir, siku moja walikuwa na Mtume alayhi salatu wassalam katika moja ya ghazat. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Jabir, akawaambia masahaba, inna fil madinati larijalan, katika mji wa Madina kuna vidume mmewaacha. Mtume akawaita jina la rijal. Ma sirtum masira, hamujenda pahali popote nyinyi, wala qata'tum wadiya, wala hamjashuka bonde lolote, illa kanu ma'akum, illa hawa watu mlioacha Madina wako pamoja nanyi. Habasahumul udhuru, kilichowazuia watu hawa wasihiji pamoja nanyi ama wasishiriki jihad pamoja nanyi, habasahumul udhur, kuna udhuru ambao kwamba umewazuilia wakashindwa kuja kuhudhuria jihad. Lakin sharakukumul ujur, wameshirikiana nanyi katika malipo. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala akisharehesha hadithi kama vile hii akatwambia, fakullu man nawa alhajj au fahadha fi niyya, hii malipo ya nia, fi kulli man nawa alkhaira wa lam yakun qadiran, kwa yule ambaye kwamba atafanya khairi kisha asiwe na uwezo, yule ambaye kwamba atanuia khairi falam yakun qadiran, akawa hana uwezo, fayanzilu fiha jamia al-a'mal, fi maana kalami rahmatullah ta'ala alayhi, matendo yote mema. Man nawa alkhaira, yoyote ambaye kwamba atanuia khairi, walam yaqdir ala fi'liha, akawa hana uwezo wa kuyafanya, jazaahu Allah tabaraka wa ta'ala mithla ajri, Allah tabaraka wa ta'ala atamlipa mithili ya ujiri wake. Yaqulu alayhi salatu wassalam, man sa'ala Allah shahadatan bisidq balaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala sariri. Yule ambaye kwamba atamuomba Allah tabaraka wa taala shahada kwa ukweli toka katika moyo wake, balaghahu Allahu manazil ash-shuhada, Allah atamfikisha katika nafasi ya mashuhada, wa in mata ala sariri, hata kama atakufa katika kitanda chake. Lidhalika niyatuka as-sadiq wa azmuka al-azim, nia yako ya kweli na azma yako ya kweli, tablughu biha ajra al-hajj, wafikia wewe ujira wa hajj. Tasliyatu al-hajij, tasliyatu ghairi al-hajj bi'a'malin ta'dilu ajra al-hajj. Jambo la pili katika mambo ambayo kwamba yanakuwa na ujira wa mtu kwenda hija ni al-khuruju min baitika ila salatin maktuba mutatahiran, kutoka nyumbani kwako kwenda msikitini kwa ajili ya kusali sala ya faradhi, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Asema Rasulullah fima rawahu Abu Umama wa akhrajahu al-Bayhaqi wal-Imam Abi Daud rahmatullah ta'ala alayhim, يقول رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من خرج من بيته متطهرا لا يريد إلا الصلاة, yoyote ambaye kwamba atatoka nyumbani kwake akiwa amejitaharisha, hakuna kinachomtoa nyumbani kwake ila kwenda kutekeleza sala, kanat lahu kaajri hijja kaajri alhajj almuhrim, anakuwa ujira wake malipo yake ni sawa ya malipo ya yule mtu ambaye kwamba amehirimia hija. Ulama wakafanya sharh kama ilivyokuja katika Misbah ya Imamu Al-Baghawi rahmatullah ta'ala alayhi, huyu mtu kaifa yakunu ajruhu ka ajri alhaj? Watuambia ulama, almuhrim pale anapohirimia akaacha mambo mengine yote kwa ajili ya hija, anaanza kuandikiwa ujira. Kadhalik wewe ukitoka nyumbani kwako umechukua udhu, Unakuja masjid kwa ajili ya sala, hakuna kilichokutoa nyumbani kwako ila sala, wewe kadhalik unakuwa na ujira. Falidhalika shabahu al-ujur man tatahara min baytihi wa kharaja ila al-masjid biman ahrama yaqsudu bidhalika hijjatan, faqala Rasulullah kana ajruhu kaajri al-hajj al-muhrim, ujira wake unakuwa ni sawa sawa na ujira wa yule mtu ambaye kwamba atakuwa amehiji na muhrim. Kadhalik min a'mal, katika matendo ambayo kwamba yaadilu ajra alhaj, julusuk hudhuruka salat alghadat fi jamaa thumma tajlis fi almasjid tadhkuru Allah tabaraka wa taala ila tulu'i ash-shams thumma tusalli rak'atayn. Wewe kuketi kuhudhuria salatu alfajr katika jamaa, kisha baada ya kuhudhuria salatu alfajr fi jamaa ukaketi msikitini, usitoke msikitini baada ya salati alfajr, usiende nyumbani kulala ukawahi, usitoke ukakimbilia mizunguko yako, la, kuwa murabit, keti msikitini umsabih Allah tabaraka wa taala, kisha litapochomoza jua usali rakaa mbili. Mtume alayhi salatu wassalam wasema, man salla alghadat, yule ambaye kwamba atasali salat alfajr fi jamaa thumma qa'ada yadhkuru Allah tabaraka wa taala hatta tulu' ash-shams, kisha akaketi anamtaja Allah tabaraka wa taala mpaka kuchomoza kwa jua, thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, kanat ajruhu ka ajri alhajj, atakuwa na malipo mithili ya malipo ya yule mtu ambaye kwamba atakuwa amekwenda hija. A'mal basita, matendo machache madogo, lakini hayhat, hal min fa'il, kuna ambaye kwamba ataka afanye baada ya kusikia tawahi baada alfajr, spidi tuenda nyumbani kulala. La, kuna ujira wewe uacha hapa, wewe huna uwezo wewe wa kwenda hija. Allah tabaraka wa taala amekuwekea amali upate ujira mithili ya yule mtu ambaye kwamba anaenda hija. Limadha? Hal min mushammirin ila aljanna labbaika rabbi wa in lam akun baina alhajiji mulabbiya, nitakuitikia Mola wangu, nitayafanya haya unipatie ujira wa hija, hata kama sitakuwa pamoja na safu ya wale ambao kwamba watasimama amamaka hujajan libaitika, kama qala Rasulullah, والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. قلت ما سمعتم وأستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وبعد. تسلية غير الحاج بأعمال تعدل أجر الحاج. Kumliwaza yule mtu ambaye kwamba hajenda hija kwa amali ambazo kwamba ujira wake ni sawa na yule ambaye kwamba ameenda hija. Ayuha almuslimuna ibadallah. Na kadhalika katika amali ambazo kwamba ujira wake ni sawa na ujira wa yule ambaye kwamba atakuwa amekwenda hija ni at-tabakkur fi salati aljumua, ni mtu kuharakisha kuja mapema katika salatu aljumua. Mtume alayhi salatu wassalam wasema katika maana ya hadithi yake, man tabakkara au man ata yawm aljumua fi hajirin, man tahajjara fi yawm aljumua kanat kaajri alhijjati almu'tamir, yule ambaye kwamba atakuja mapema msikitini kwa ajili ya salatu aljumua atakuwa na ujira mithili ya yule ambaye kwamba atakuja atenda hija. Leo mpata hija wewe, umpata hija mpaka sasa, ni kipi kilichokuzuia kupata hija? Wallahi utakuta Muislam ma lahu sabab, hana sababu ambayo kwamba yamfanya achelewe kuja katika salatu aljumua. Lakini madha Fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaitani akawapambia amali zao wanazozifanya mbaya, wachelewe kuja kuswali msikitini, la udhra lah, hana udhuru, wakakosa ujira. Wala udhillannahum, ahadi ya shaitan. Lidhalika Muislamu, hizi ni ujira nyepesi, hizi ni amali nyepesi, waweza zifanya wewe ukapata ujira. Lakini haihat, wako wapi ambao kwamba wataka ujira kama vile huu? Yule ambaye kwamba man tabakkara fi salati aljumua, ambaye kwamba atakuja mapema katika salatu aljumua atapata ujira wa hija. Tuharakisheni mapema kuja kusali salatu aljumua ili tuweze kupata ujira kama vile huu. Tasliyatu ghairi alhaj bi'a'malin ta'dilu ajra alhaj. Kadhalika miongoni mwa amali ambazo kwamba zinakuwa na ujira sawa sawa na mtu ambaye kwamba atenda hija ni as-sa'yu ila qada'i hawaiji nnas, kwenda upesi kutatua haja za watu na shida za watu. Ukisikia ndugu yako ana shida, isra, kuwa wa kwanza, fanya upesi kwenda kumsaidia katika zile shida zake. Rawa al-Imam al-Bayhaqi rahimahullah ta'ala bisanadihi عن حسن عن علي بن الحسن. إمام البيهقي رحمه الله تعالى katika Shu'ab al-Iman anataja kwa sanadi yake mpaka kwa Ali ibn al-Husayn. Asema Ali ibn al-Husayn, خرج الحسن، حسن ابن علي بن أبي طالب، حسن قال علي بن الحسين خرج حسن يطوف بالكعبة فقام إليه رجل فقال يا أبا محمد اذهب معي إلى حاجة فلان، فقام فذهب معه. فقام الرجل الحاسد للرجل فقال يا أبا محمد قطعت حجتك أو قطعت طوافك وقمت إليه. فقال الحسن ابن علي ابن أبي طالب رضي الله تعالى عنهما وكيف لا وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام إلى حاجة أخيه، من قام إلى حاجة أخيه فقضي حاجته كانت أجره أجر الحاج، وإن لم يقضى كان له أجره العمرة، فأنا اكتسبت الحج والعمرة ورجعت إلى طوافي. Asema al-Hasan, siku moja Hasan ibn Ali alitoka akiwatufu katika Kaaba, akaja bwana mmoja akamwambia, ya Aba Muhammad, twende, nina shida fulani nataka niambatane na wewe, twende ukanisaidie. Faqama al-Hasan, Hasan akaacha tawafu akaenda na yule bwana mpaka akafika katika haja yake, akamsaidia, wakarudi katika tawafu. Alikuwa kuna bwana mmoja akamhusudu yule mwenzie kwa kuambatana na mjukuu wa Mtume alayhi salatu wassalam, akiona kwamba we mjukuu wa Mtume, vipi mtu akuatishe kufanya ibada zako sabahlala? Amwambia, ya Aba Muhammad, qata'ta hijjatak, umeacha hija yako ukaenda na huyu bwana katika shida zake. Akamwambia, kaifa la, kwa nini nisifanye hivi ilhali nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akisema, yule ambaye kwamba atasimama na mwenzie katika shida yake mpaka ikatatuliwa shida kama vile ile, atakuwa mpata ujira wa hija na umra. Na ikitokea ile shida bitawfiqi llahi wa taqdiri isitatuliwe shida ile, atapata ujira kama vile ujira wa umra. Sasa mimi nimepata ujira wa hija na umra na nimerejelea katika tawafu yangu. Sa'i ila qada'i hawaiji nnas, kwenda kutatua haja za watu. Ibadallah, Allahu faddala ba'dakum ala ba'd, Allah amekufadhilisheni baadhi yenu kwa baadhi. Muislamu kuwa mwepesi pale unapoona mwenzio ana taab, ana shida na ana mashaka, Kuwa ni wa kwanza wewe kwenda kumsaidia. Waman faraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama, yule ambaye kwamba atamsaidia Muislamu mwenzie haja katika haja za kidunia, Allah tabaraka wa taala yeye atamtatulia mazito katika mazito ya siku ya Kiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, matendo ambayo kwamba ujira wake ni sawa wa hija na umra yako mengi, pengine tusiweze kuyamaliza. Tumetaja haya ili Muislamu ayajue walau ayafanye, walakin yalobakia ni mengine, yalobakia ni mengi. Walmakanu la yattasi', na sehemu kama vile hii haitoshei kuyataja yote kama vile haya. Tukimalizia ibadallah, kama tunavyoelewa leo ni siku ya 9, leo ni yaumu tarwiya ambayo kesho mahujjaj siku ya Jumamosi yaumu sabt watasimama katika viwanja vya Arafat, na Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia alhajju Arafa, hija ni Arafa, maana baada ya Arafa itafuata ni Eid. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia katika fadhail ambazo kwamba wale watu ambao kwamba watazipata wasokuwa hija, sababu sisi hatuko hija, hata tukazungumza mambo ambayo kwamba watayafanya wale kule, pengine sisi tusinufaike nayo. Lakini famadha lana ya Rasul Allah wa madha lana ya Rabbuna walasna hujjaja baitik, tutafanya nini sisi ewe Mola wetu nasi tukapata hija ama nasi tukapata ujira, ilhali hatujasimama wala tupo sawa na mahujaji. Bishara Mtume alayhi salatu wassalam waitoa kwa yule ambaye kwamba man sama yauma Arafa, saumu yauma Arafa, Mtume alayhi salatu wassalam wasema ahtasibu, nataraji kwa Allah tabaraka wa taala an yukaffira sanata allati madha wasanata allati ba'da, kwamba mtu kufunga siku ya Arafa ambayo ni kesho, mtu kufunga siku ya Arafa ambayo ni kesho, yaumu tasi, kesho siku ya Jumamosi, ujira wake utakuwa ni kusamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ambao kwamba upo. Je, kuna Muislamu ambaye kwamba yuko tayari kupoteza ujira kama vile huu kwa ikhtilafat ambazo kwamba haziingii katika mizani? Ibadallah, dini yetu mkiambiwa na wasomi mfanye mambo fulani ambayo mambo hayo yanawasaidia katika sehemu ya dini yenu, sitojifanya wajuaji. Lakini madaktari wakituambia mambo ambayo kwamba yatatufaa katika afya zetu, tunawasikiza mara moja. Akikwambia ule dozi mara mbili kwa siku, hutasema wataka ule mara 5 kwa siku upone haraka, wala utasema kwamba uko na pawa utakula mara moja. Lakini limadha tukiambiwa sheria za Kiislamu tunataka kujifanya wajuaji? Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia watu wafunge siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni ile ambayo kwamba mahujaji wasimama katika viwanja vya Arafa. Mtu atasema na yeye ana Arafa yake, lakini madha mwataka mwakoseshe ujira watu? Ayuha almuslim, fanya upesi, fanya bidii, fanya himma, ufunge siku ya kesho ili uweze kupata ujira. Usiambiwe kuna Arafa nyingine, Arafa kesho, funga upate thawabu. Kama utakuwa huamini maneno haya, basi kesho fungua televisheni yako utizame uone mahujaji watakuwa wapi. Ukiwaona wako Arafa funga, ukiona wako Arafa acha, kwa sababu Arafa itakuwa si kesho. Wa illa tusipoteze ujira kama vile huu kwa sababu ya mambo ambayo kwamba hayaingii katika mizani. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Arafa kesho itaangukia katika siku ya Jumamosi. Zimepokelewa baadhi ya hadithi zikielezea kukataza watu kufunga siku ya Jumamosi, na haya masala pengine itakuwa mmeshapatiwa tanabuh, lakini min babi tadhkir, hatutaki kutaja hizi khilaf. Tataja kauli ambayo kwamba wanasema lajnatu ad-daima lilifta, baraza kuu la fatwa Saudia, wakiuliza suala kama vile hii wakasema yajuzu saum yaum as-sabt, yafaa kufunga siku ya Jumamosi. Ifraduha bisawm yafaa, sababu wa hadithi ambazo kwamba zimekuja zikielezea kukataza kufunga siku ya Jumamosi. Baadhi ya ulama Wanazidhoofisha. Na ikiwa tayari katika masail fiqhiyya tuna aqwali ambazo kwamba adilla zao ni aqwa kuliko aqwali nyingine, kwa nini wewe ufuate kauli marjuh ukaacha kauli rajih? Lidhalika yafaa muislamu kufunga siku ya kesho, lakini ulama wakafanya jamu kama wanavyotuambia ulama, aljamu aula min at-tarjih. Wakatuambia hizi hadithi ambazo kwamba zimekuja kukataza kufunga siku ya Jumamosi, huwa ifraduha bisawm ta'dhiman lihadha al-yawm, ni kufunga siku ya Jumamosi peke yake ikiwa waiadhimisha siku kama vile hiyo. Lakini saum bi munasaba, kufunga kwa munasaba mwingine, mathalan qada ad-dain, mtu akawa analipa madeni, au yasumu sawma Daud ikaangukia siku ya Jumamosi, au kadhalika anafunga Tasua ama anafunga Ashura ama anafunga Arafa, fala ba'sa bidhalik, sababu wewe ufungi ta'dhiman li yawm as-sabt, wa inma tasumu limunasabatin ma, wewe ufunga kwa munasaba fulani. Lidhalika hizi tambihat ambazo kwamba tumependa tutolelee katika khutba kama vile hii. Nas'al Allah tabaraka wa taala an yaj'ala jam'ana hadha jam'an marhuma wa an yaj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا يا ربنا كلها سهلا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين على اليهود الغاصبين. اللهم كن معهم، اللهم كن معهم، اللهم كن معهم. اللهم ارحم موتاهم وعاف مبتلاهم، اللهم ارحم موتاهم وعاف مبتلاهم. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.